Karibu tena mpenzi msikilizaji wangu, naitwa Deborah Mwangomo, ni Licensed Professional Counselor Associate wa Nevet Counseling Center iliyopo Dallas, Texas. Nevet Counseling Center ni kituo cha kutoa ushauri nasaha na pia tunatoa elimu ya afya ya akili kwa wasikilizaji wetu mahali popote pale walipo. Karibu sana na usiache kusubscribe, kulike our channel na pia kutoa maoni yako. Tunapenda sana kusikia kutoka kwako. Leo tunaenda kuongelea kuhusu hatari za kutolala usingizi wa kutosha. Ni watu wengi sana walali usingizi wa kutosha. Research zinaonyesha asilimia 50 mpaka 70 ya watu wazima hawalali usingizi wa kutosha. Ni kwa nini watu hawalali usingizi wa kutosha? Ni kwa sababu aidha ni tabia mtu amejiwekea ya kulala kwa kuchelewa sana, kwa hiyo analala kwa kuchelewa na anatakiwa kuamka asubuhi, kwa hiyo anakuwa amelala masaa machache sana. Au mwingine ana malengo amejiwekea na ambition, anataka amalizie kazi zake ambazo ameshindwa kumaliza mchana ili ya meet deadline. Kwa hiyo mtu anashindwa kulala masaa ya kutosha. Mwingine labda anakula chakula kwa kuchelewa. Ukila chakula kwa kuchelewa unafanya mwili wako usipumzike. Kwa hiyo badala ya kulala unakuwa metabolism ndio inafanya kazi na utakuwa unaamka mara kwa mara kwa sababu mwili unafanya kazi wakati huo. Alafu sababu nyingine ni kwamba mtu anaweza akawa labda ana tabia ya kutumia caffeine. Caffeine ni kama kahawa, chai, baadhi ya sodas. Ukitumia huo muda, kutumia hivyo vitu kabla ya kwenda kulala, masaa machache kabla ya kwenda kulala, ni kwamba utashindwa kulala vizuri kwa sababu vinazuia usingizi. Alafu watu wenye tabia ya kutumia pombe sana, kutumia madawa ya kulevya, kutumia sigara, ugoro na vitu kama hivyo, wote pia usingizi wao unaathiriwa na hawawezi kulala masaa ya kutosha. Kutokulala pia inaweza kuwa ni dalili ya magonjwa ya kimwili na pia magonjwa ya kiakili. Nitaongea tu magonjwa ya kiakili ambayo yanasumbua ubongo. Ni kwamba mfano watu wenye neurocognitive disorders kama vile Alzheimer's, hii kupoteza kumbukumbu, wengi waga hawajisikii kwenda kulala, hawalali usingizi wa kutosha. Alafu watu wenye Parkinson ambayo inaitwa kiharusi, pia wengi waga hawana usingizi, kwa hiyo hawalali, na inawezekana pia ilikuwa ni sababu ya kupata ugonjwa kwa sababu hawalali usingizi wa kutosha. Na pia watu wenye PTSD, Post Traumatic Stress Disorder, ambayo hii ni matatizo yanayotokana na mtu aidha kupitia mambo magumu au kushuhudia mambo magumu kwenye maisha yake. Mfano kama watu waliotoka vitani, wengi waga wanasumbuliwa na hiyo kwa sababu wanakumbuka zile experience ngumu za kuona watu wanakufa au nao wameponea chupuchupu kufa, ile kitu bado ina play kichwani. Alafu watu walioshuhudia unyanyasaji au wewe mwenyewe umeshawahi kunyanyaswa kwa namna yoyote ile, au watu waliotoka kwenye vita au umeona vitu vya hatari vya kutisha, wengi waga wanasumbuliwa na hiyo PTSD na yani mwili umeshakuwa affected, ni kwamba system yao iko kwenye hali ya tahadhari. Kwa hiyo ni kwamba hajisikii salama wakati wote, kwa hiyo hawezi kulala vizuri. Aidha pia wengine wanaogopa kwenda kulala kwa sababu wanaogopa kuota ndoto mbaya kutokana na yale matukio ambayo wameyaona au wamepitia wao wenyewe. Kwa hiyo inaweza kuwa ni shida pia, inaweza kuwa pia ni matatizo ya afya. Kwa hiyo ukiona unasumbuka sana hivyo, inabidi uchunguze afya yako. Pia inaweza kuwa ni dalili ya sonona. Watu wenye sonona, wenye hofu, wenye msongo wa mawazo pia wanashindwa kulala vizuri kwa sababu ni mambo mengi sana yanaendelea kichwani mwao ambayo yatawazuia kupata usingizi wa kutosha. Sasa ni dalili gani zinaonyesha kwamba hulali vizuri? Mtu asiyelala vizuri anakuwa anasinzia sana mchana, anakuwa amechoka, alafu atakuwa anaumwa kichwa, viungo, misuli inamuuma mara kwa mara. Alafu usahaurifu ni tabia moja wapo kubwa sana. Usipolala vizuri, kama ubongo hujapumzika, ni kwamba mchana utakuwa unasahau sana vitu, kutokuwa makini, kwa hiyo utakuwa unafanya makosa mara kwa mara kwenye kila kitu unachofanya. Alafu pia unafanya mambo polepole, ni kwamba unakuwa slow, unakuwa mzito kufanya mambo kama ubongo hujapumzika vizuri wakati wa kulala. Sasa ni hatari gani za kutokulala vizuri? Ni kwamba kunaharibu baadhi ya sehemu za ubongo, mfano kama hippocampus inayohusika na kujifunza na memory. Ndio maana labda unakuwa mzito hata kujifunza kama hujalala vizuri, au pia unakuwa ukumbuki kwa sababu hippocampus imekuwa imeathiriwa. Pia kutokulala sana kwa muda mrefu kunaathiri prefrontal cortex ambayo ni hapa au inaitwa jina jingine executive function, ni ubongo wa mbele ambao unahusika na judgment, kufanya maamuzi, kufikiri. Ndio maana labda mtu kama una tabia kutolala vizuri unashindwa kufikiri vizuri pia, na unakuwa polepole, unakuwa mzito, alafu unakosa umakini pia. Alafu pia inaathiri sehemu ya amygdala huku nyuma ambayo inahusika na hisia. Ndio maana unakuta mtu kama halali vizuri anakuwa na moods, alafu pia labda anakuwa na hasira kwa sababu hajalala vizuri na hiyo sehemu imeanza kuwa affected. Alafu kutokulala Tabia ya kuto kulala vizuri kwa muda mrefu inasababisha ubongo wako kusinyaa. Kwa hiyo ubongo unasinyaa, unapozidi kusinyaa ni kwamba unajila wenyewe, alafu unasinyaa, alafu una hatari ya kuja kupoteza kumbukumbu baadaye. Alafu pia madhara mengine ni kwamba unaongeza sumu, kemikali za sumu kwenye ubongo wako. Kwa kawaida mtu unapolala ndipo ubongo unapokuwa unafanya kazi. Unapolala ile masaa ya kutosha, alafu mwili unakuwa umepumzika, ubongo unakuwa unafanya kazi ya kujisafisha. Kuna system ambayo inafanya kazi ya kusafisha ubongo wakati umelala, ile deep sleep kabisa, ule usingizi ule mzito kabisa. Ubongo unajisafisha na kuondoa kemikali za sumu ambazo zinakuwa zimetengenezwa wakati wa mchana. Kwa hiyo ina maana usipolala usingizi wa kutosha, unazuia ubongo wako kujisafisha. Kwa hiyo zile toxic za sumu za kwenye ubongo zinabaki vile vile na zitakuletea madhara, ndio unakuta unapoteza kumbukumbu na vitu vingine vibaya ambavyo vinaweza vikakutokea. Alafu pia kuto kulala pia kuna unganishwa na ajali za barabarani na ajali nyingine zote. Wanasema mfano ajali ya asilimia 10 mpaka 20 za barabarani nyingi zinasababishwa na madereva ambao walikuwa hawajalala usingizi wa kutosha. Kwa hiyo kunaweza kutokea ajali aidha barabarani au nyumbani, unakuta mtu labda anapika amesinzia, ameungua au ameangusha mtoto. Kwa hiyo madhara yote ni ya kutokulala, kwa sababu mwili unakuwa umechoka na utafanya vitu ambavyo hutakusudia kuvifanya. Na pia kutokulala kunaharibu kinga mwilini, ni kwamba unapunguza white blood cells ambazo zikipungua sana ni kwamba umepunguza sana kinga na una hatari ya kuambukizwa magonjwa mara kwa mara. Kwa hiyo kulala ni kitu cha muhimu sana ambacho unatakiwa usikipuuzie, kwa sababu ni kwa faida ya mwili wako na akili yako. Ni jinsi gani unabadilisha ulalaji wako? Kwanza toa kipaumbele. Kuna watu labda hawaendi kulala, kuna wengine kweli kuna shida kwenye miili yao, kuna wengine kuna shida kwenye akili, kuna wengine wana sababu za maana, kuna wengine ambao tu ameamua kuwa labda kulala sio kitu cha maana. Mwingine ana attitude kama mtazamo kama huo kwa kulala sio kitu cha maana, kulala ni kupoteza muda. Kwa hiyo badilisha mtazamo wako. Ona kama kulala ni kitu cha muhimu sana, ndio maana kuna usiku na mchana, ili usiku yani tuwe tunapumzika na ubongo unajisafisha ili tuweze kuamka wazima na tunafanya kazi kwa yani vizuri kabisa, effectively. Alafu pia badili mtazamo, kwa sababu afya yako ndo utajiri wako. Yani kwa sababu huwezi ukafanya kitu chochote usipokuwa na afya. Angalia usio unakusanya hela nyingi sasa hivi, unafanya kazi upate hela uwe na maisha mazuri, lakini baada ya muda mfupi ukijiathiri, yani kama hujalala kwa muda mrefu, baada ya muda mfupi ni kwamba afya yako itakuwa kwenye hatari. Kuna hatari nyingi za afya ya kimwili na afya za kiakili. Kwa hiyo kumbuka, kama wazungu wanavyosema, health is wealth, yani kwamba afya ndo utajiri wa kwanza. Kwa hiyo invest kwenye afya yako kwa kulala usingizi wa kutosha. Jambo lingine ambalo unatakiwa kufanya ni kwamba self care, ambayo ni kwamba ni kujijali. Onyesha kama unajijali. Hamna mtu mwingine atakayejali maisha yako, ni wewe tu unatakiwa kujijali. Kwa hiyo make sure unalala usingizi wa kutosha, na inashauriwa kwa watu wazima masaa ya kutosha ni kati ya 7 mpaka 9. Make sure unalala masaa yote, kwa sababu unapolala kuna cycles za kusleep, kuna ile round ya kusleep ambazo ndo nyingine ukiwa kwenye deep sleep ubongo unakuwa unajisafisha. Kwa hiyo make sure unalala masaa ya kutosha ili upate kuupa ubongo wako kujisafisha vizuri. Alafu pia kula vizuri, chakula kina matter sana kwenye mambo, kwenye kila eneo la maisha yetu, kwenye mwili, kwenye akili. Kula chakula healthy na pia usile chakula kingi sana kabla ya kwenda kulala. Kama nilivyoeleza, kwa ukila sana ni kwamba badala ya kulala mwili utakuwa unafanya kazi, metabolism ndio itakuwa inafanya kazi. Alafu pia lala masaa ya kutosha ambayo ni 7 mpaka 9, alafu punguza msongo wa mawazo, kwa sababu ukiwa na msongo ni kwamba mwili wako unakuwa kwenye alert, unakuwa kwenye hali ya tahadhari, ni kwamba nervous system ile inakuwa kwenye kwa sababu hauja relax, yani mwili wako unakuwa uko juu juu, hauja relax. Alafu pia usile usiku sana, hiyo nimeshaongelea. Alafu pia epuka kutumia caffeine kama zile kahawa, chai, muda wa kwenda kulala au masaa machache kabla ya kwenda kulala. Alafu pia epuka kukaa kwenye mwanga mkali mchana. Research zinaonyesha kama wamegundua kama kukaa kwenye mwanga mkali sana mchana, mfano kama mwanga wa TV, wa simu, wa nini, kuna affect usingizi. Kwa hiyo punguza screen time kwa sababu ina affect usingizi. Na wakati wa kwenda kulala, weka simu zako, TV, kompyuta mbali, kwa sababu itakuzuia ule mwanga unaendelea kukuzuia, unaharibu kwenda kulala vizuri. Kutolala kama nilivyosema inaweza kuwa ni dalili ya magonjwa, aidha magonjwa ya kimwili au magonjwa ya akili, au pia kunaweza ukasababisha magonjwa, kwa sababu kama hulali ni kwamba immunity yako inakuwa ndogo, na pia unaweza kusababisha magonjwa yote ya mwilini na magonjwa ya akili. Kadri unavyojinyima usingizi kwa muda mrefu ndivyo madhara yake pia yanavyozidi kuwa makubwa. Kwa hiyo kama una tabia hiyo ya kutokulala kila wakati, imagine kama hujalala siku moja tu, kesho yako umeamka unakuwa unashindwa kufocus, unakuwa na mood. Kama unafanya hivyo muda mrefu, ni kwamba inakuwa ni tabia, alafu ubongo wako unazidi kuharibikiwa. Jali afya yako, wekeza kwenye afya yako, wekeza kwa sababu ni investment nzuri. Ukiwekeza kwenye afya ni kwamba una potential, yani Mungu akujalie, una potential, una uwezekano wa kukaa maisha mengi yenye afya mbele. Alafu lala masaa yako ya kutosha, pumzika vizuri, na kama umependa hii content usisahau kusubscribe ili uendelee kujifunza pamoja nasi. Asante sana.